Mtazamaji popote pale ulipo wa AKY Media, karibu sana ili tuweze kwenda wote kwenye mastori ya kitaa ambayo yametikisa kwa kipindi hiki. Majina yangu naitwa Ananias Kalula.
Karibuni tuwe pamoja tudadavue kidogo stori za kitaa za wiki nzima. Ni mambo mengi sana yametokea ndani ya wiki nzima kwa wasanii. Tutakwenda kudadavua kwa mtu mmoja baada ya mtu mwingine. Kiukweli Abigail Chams ni msichana mojawapo mwenye uwezo mkubwa wa kuimba na hata kuchezea gitaa na vyombo vingine vya mziki.
Gitaa la solo.
Kwa hiyo anajiweza, yes,
Vinanda. Vinanda anachezea vizuri.
anachezea vizuri. Kwa hiyo ametokea huko, familia inamsupport na anafanya vizuri kwa kweli. Ukianzia alivyosema, ulisema ameanzia kanisani. Ni wasanii wengi kidogo wameanzia kanisani, kidogo ime comfort mpaka yeah.
Ameanzia kanisani, ameimba nyimbo nyingi sana, lakini kwa sasa hivi ana trendi. Kuna stori ambayo inamhusu ya kimahusiano.
Sasa hatuwezi kujua. Ya, ni swala la kimahusiano na Harmonize, hatuwezi kuelewa. Je, ni kweli ni mahusiano au ni kazi?
Ile sio kazi bana.
Tanzania kama tunavyojua wasanii wetu kidogo wamejikita kwenye kiki, kiki, kiki. Unajua kiki zimekuwa nyingi ili kidogo wafahamike, wateke sana soko la watu, kwa sababu wanajua wa Tanzania tunapenda kiki, tunapenda umbea umbea.
Kwa hiyo wako kwenye kiki yeye na mwenzie.
Siwezi jua, sijasema hapo kwenye kiki kwa sababu siwezi jua, lakini tukiangalia kuna kipindi cha nyuma pia aliingia kwenye mzozo na Harmonize. Na Marioo.
Marioo.
Hatuwezi kusema ni Marioo au ni nani, na mpenzi wake Marioo, Paula kama unakumbuka.
Paula Kajala,
Paula Kajala walikuwa marafiki.
mtoto wa Marijani, walikuwa marafiki baadaye.
Yes, walikuwa marafiki, lakini baadaye ikaingia sintofahamu, akahusishwa Marioo, mambo ni mengi, akawa ni mengi, lakini ile pile tukaitaja kama kiki ikamsaidia kumsogeza sehe kidogo.
Kidogo
Bana, mimi naona kama ni kiki jamani, ile
kiki mpaka mama aingilie kati.
familia nikikumbuka kuna nyimbo yake moja alishuti, alikuwa anashuti, ina maana anashuti mama, anashuti mtoto, familia nzima inamwangalia. Wa usimkumbatie,
Wanaenda kwenye location, usimkumbatie.
location wako familia anaangalia, asikumbatiwe. Usimchum. Lakini ni yule ambaye analindwa, yani yupo ni mtoto wa familia ambayo yes analelewa kwenye maadili mazuri.
Alikuwa kwenye maadili fulani.
Imeonekana ni mtoto ambaye analindwa na nini, mpaka yeye kuna kipindi anasema, unajua mimi mama kipindi kile nimefanya hii video ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu nilikuwa naambiwa hata nisimkumbatie. Unaweza ukaona ni kitu gani.
Mambo ya kukumbatiana.
Lakini yes, lakini kwa sasa hivi Abigail Chams amekuwa ni mtu, yani naona kama amezoea kiki, amezoea mambo kama hayo. Sasa ameingia mjini kwa Harmonize.
Huh?
Harmonize mtoto wa mjini, Harmonize amezoea kiki, Harmonize anatembea na kiki, Harmonize anajua kutengeneza kiki, Harmonize anatengeneza kitu kinaenda. Kwa hiyo tunaweza tukaona, naweza nikasema amecheza vizuri Abigail Chams. Sasa kwenye upande wa mahusiano, mimi na wewe hatujui, hatuna uhakika, lakini kwa wanavyoonyesha wana nini, wanaonyesha wapo kwenye mahusiano. Lakini pia tunajua ni kawaida ya wasanii. Unajua msanii akiwa anaigiza unashindwa kuelewa huyu anaigiza kweli au anafanya kweli, lakini kwa mujibu wao
Ila Harmonize mimi ninavyomfahamu, ni mzee wa kiki ndio, nakubaliana na wewe.
Yeah.
Lakini Harmonize mara nyingi huwa anafanya
Reality.
yeah.
Unajua wanasema siku zote muda utaongea. Siku zote muda utaongea, lakini tunaweza tukaona pia familia ina support kile kitu ambacho Abigail anakifanya na Harmonize. Harmonize kawaida ashamposti, ashamweka kwenye nini wallpaper, tunaweza kusema kwenye wallpaper yake tumeona pale. Ashamweka juu ya screen kwenye simu.
Okay.
Ukishika simu ya Harmonize hivi unamuona mtoto wa Abigail Chams pale ametulia. Sasa ndo tunajiuliza Konde kawaje jamani, eh? Mbona yale mambo yetu anatuangusha, eh?
Sasa Konde,
Jamaa, mambo ya hivi, mambo ya big nyash. Sasa vipi sasa kule, eh? Anapata nini anatuangusha wadau? Wanaume wanaume wanalalamika bana, Harmonize anazingua. Hatuwezi jua Harmonize amependa nini.
Mimi kwa upande wangu Harmonize nasema hajazingua. Kama alikotokea kwa bosi wake, namaanisha Diamond Platnumz, alimleta mtu kwenye lebo yake ambaye anaitwa Zuhura Othman Kopa Zuchu. Na baada ya hapo zikaanza kutrend sana, kutrend kwamba wapo kwenye mahusiano, watu wakiwa waamini, mpaka wao wakaanza kupostiana, interviews zimefanyika nyingi sana.
Miaka imepotea sana.
Wote wanasema tuko kwenye mahusiano, lakini watu walianza wakidai kwamba hawapo kwenye mahusiano.
Yeah. Hawapo ni kazi.
Kwa hiyo na yeye Abigail Chams mimi nahisi kwamba wako moja kwa moja kwenye kitu kinaitwa msululu.
Musululu wa mapenzi. Mapenzi bwana, mapenzi ni kama kikohozi tunavyojua. Lazima Wa kishua bana, ukizungumzia watoto wa kishua huwezi kumtoa Abigail Chams. Abigail Chams anaonekana ni mtoto wa kishua. Kwanza amesomea Mambele, tunaweza kusema amesomea Mambele, amebukua Mambele, japokuwa sasa hivi tunaona amejikita sana kwenye mziki.
Amebukua.
Unajua bana, hawa watoto wa kishua na washua sasa yani kidogo ni tofauti na wazazi wetu sisi wa tunakula nini, tunakuaje?
Nakula nini?
Ehe, kidogo watoto, yeah, watoto wakishua kidogo wazazi wanawaangalia wakiwa wadogo.
Kapeleke mahindi ukasage.
Je, wana nini? Wana kipaji? Huyu kweli atasoma, atakuwa mwanasheria kama anavyotaka, kama wazazi wetu wanavyotupangia.
Yes.
Wewe unabidi usome uwe mwanasheria, lakini kidogo ni tofauti na wengine huko, wanaangalia mtoto ana kipaji gani, mtoto anataka nini, mtoto anafanya nini. Sasa nadhani.